Wagwan mtazamaji wa The Walking Bridge, nipo tena Christ the King Basketball Team, na siku ya leo nina swali langu moja tu ambalo najua kila mtu huwa anajiuliza katika maisha yake. Ni nataka kuuliza wachezaji ambao wanacheza hapa na watu mbalimbali kwamba katika maisha yao ni wakati gani walijihisi kukata tamaa na kitu gani kiliwafanya wasikate tamaa. Najua wewe hapo ulipo kuna wakati unataka kukata tamaa, lakini pia kuna vitu ambavyo vinaendelea kukusukuma usiweze kukata tamaa. Tusikie kwa watu hawa, naamini utakuwa na la kujifunza kutoka hapa. Naitwa Said Ramadhan, tafadhali usiache kusubscribe The Walking Bridge. Hey, mambo vipi brother?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kama kawa kabisa.
Mbona hauko energetic?
Mazoezi mengi, si unajua mwili kidogo nataka urelax afu turudi uwanjani kwenda kukipiga kama kawaida.
Uzoefu kwa kuishi katika dunia hii miaka 20 iliyopita, unafikiri kati ya kukata tamaa na kuendelea kupush, kitu gani huwa ni rahisi zaidi na kwa nini?
Kitu kirahisi kwa watu wengi ni kukata tamaa, kwa sababu wengi wanakuwa hawana matumaini, lakini kupush inakuwa ni ngumu sana kwa sababu ya changamoto unaipitia. Lakini mimi naamini ukikaa na watu vizuri, kuomba ushauri, unaweza ukatatua changamoto yako, kwa sababu hiyo tatizo ambalo unapitia wewe, kuna mtu anakuwa na njia rahisi ya kuitatua. Kwa hiyo ukitoa hicho kitu watu wakakijua, wanaweza wapa ushauri mzuri, na mimi tatizo lako unaweza ukalitatua.
Wewe ambao unanitazama katika ndoto bana, usikate tamaa. Unajua ndoto hata Mwenyezi Mungu ndo anaisimamia. Kuna time unaona kama vile nimefanya kikubwa sana unaona kama ndoto inaenda kukamilika, lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu muda huo kumbe hajapanga ukamilishie. Lakini kuna time unaona una train tu, mwisho kama umekata tamaa, lakini kumbe ndio muda Mungu amepanga kukamilishia. Kikubwa work out, ukikosa mara hii jikaze mara mwingine, angalia ulipoharibu, fanya improvement, hatimaye inatimia.
Ni mwezi wa 7 2015 nilichaguliwa kwenda kwenye basketball za border South Africa, lakini at that time sikuwa na passport. Kwa hiyo kilichokuwa kimetokea ile scenario ni kwamba nilikuwa nafanya fundraising. Nilipokuwa nafanya fundraising ile hela ikawa imechelewa kupatikana kwa ajili ya passport, lakini nikaipata na passport nikaipata ikiwa tayari ni too late. Kwa hiyo wale watu wa FIBA na NBA Africa wakasema kwamba watachagua mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nikawa nimekata tamaa kwenye basketball, nikaona kama nina mkosi na nini na nini.
Kwanza kabisa mimi naamini ndoto zinasimamiwa na Mwenyezi Mungu, na katika matarajio yangu mimi na train nije kuwa mchezaji mkubwa wa basket, nionekane na timu mbalimbali kubwa.
Kitu kinachonifanya nisikate tamaa ni yani nikikumbuka ile scenario ya nyuma najiambia tu myself inside, yani keep pushing on, kwa sababu I've been through a lot.
Na baada ya kuamua kutokata tamaa, basi ile mechi ya kesho yake asubuhi tulishinda.
Sawa sawa.
Even though ulikuwa ni ushindi mfinyu wa pointi 3, lakini tulishinda ile mechi na ni moja kati ya siku ambazo sitokuja kuzisahau so far kwenye historia ya maisha yangu.
Basketball, yani niseme tu basketball yani yenyewe kama yenyewe ndo mchezo ambao unanifanya mimi nisikate tamaa hata kwenye maisha ya kawaida yani. Yeah.
Inakupush vipi?
Inanipush kwa sababu this is the only thing I love more than anything.
Kirahisi kwa akili ya kawaida ni kukata tamaa, lakini sio kitu sahihi kufanya, kwa sababu mara nyingi tunaamini katika kutafuta the best or simple option, lakini it is not the best option. Mimi nafikiri ni kuendelea kupush hard mpaka mwisho utakapofikia.
Kwa mtu ambaye anakutazama na huenda ni mchezaji wa basket au anafanya kitu chochote kile anachokifanya, neno gani ambalo unaweza kumwambia?
They really have to push hard. They need to put some discipline. Vile vile hawatakiwi kukata tamaa.
Nafikiri kwa nini mtu hapaswi kukata tamaa?
Nafikiri tu ni tusikubali hisia zituendeshe. Tukipitia wakati mgumu tutafute muda wa kuwaza zaidi na sio kukubali hisia kututawala.
Kwenye swala la kukata tamaa, kwa upande wangu mimi ni gumu kukata tamaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kipindi ambapo mimi nataka kukata tamaa huwa nachukua ushauri kwa watu tofauti tofauti. Kuna coach, kuna wazazi nyumbani, kuna brother, kuna sister. Kwa hiyo wananipa ushauri mwingi ambao naweza kutatua changamoto zangu kirahisi na kukata tamaa kwangu ikawa ngumu.
Okay, mimi naweza nikaambia cha kwanza kabisa Mungu ni wa kwanza, muamini Mungu, na kitu cha pili atie juhudi, na pia skills. Skills ni muhimu sana, yaani kama una skills huwezi kuonekana profitable sehemu yoyote. Kwa hiyo jinoe, jifunze, kubali hujui. Yaani hata kama kuna level unajua kama unajiona kama unajua, kubali kwamba hujui, endelea kujifunza, pokea kwa watu, unapoambiwa kwamba una makosa sehemu fulani, rekebishika.
Then finally utaona mwangaza, njia ya kutokea.
Unafikiri ni watu gani sahihi ambao unaweza kuomba ushauri zaidi?
Kwa upande wangu mimi, watu ambao wengi naomba ushauri ni watu walionizidi umri, kwa sababu naamini watu walionizidi umri wamepitia vitu vingi sana.